Nyingine tena kwenye shughuli ya Dida.
Nimekaribia ndio kama hivi.
Okay.
Niambie.
Tulianza na kutoa mahali, tukaenda kwenye kikao kata, leo ni harusi sasa. Unaizungumziaje shughuli hii ya leo?
Shughuli ya leo itakuwa nzuri kwa sababu hii shughuli imesimamiwa na Wasafi. Na Wasafi hawanaga shughuli mbovu kama unavyojua. Hii show ya hii issue ya Dida iko chini ya Wasafi, ndio wamesimamia kila kitu. Kwa hiyo Wasafi hawanaga shughuli mbovu. Nina imani kabisa nikifika huko ndani nitakuta kume happen, nitakuta bibi harusi amefurahi, kitu kama hivyo.
Okay, kwa neno moja labda unawezaje kumzungumzia Dida?
Dida naomba kitu cha kumshauri Dida. Dida naomba jamani, hiyo ndo ndoa yake ya mwisho, kwa sababu Dida na ndoa nyingi. Ya kwanza sijui ya pili sijui ya tatu. Kwa hiyo namuomba hii ndo iwe ndoa ya mwisho, asiongeze tena jamani. Dida naomba mwambie jamani, hiyo yani hiyo ndio kikomo kabisa, amalize. Kwa sababu mwisho wa siku atakuja tena kuolewa huko uzeeni tena kibibi na kuwa hii haipendezi. Na kisha mwisho wa siku atakuja kubeba mimba aje azae atakuja kuzaa mazezeta kwa sababu age imeenda. Kwa hiyo sasa hivi ndio muda wake, ndio awe amemaliza, asiongeze tena. Sawa? Tume.
ARSTOTE ulikuwa umetupa tathmini za shughuli zote. Ulitupa tathmini ya shughuli ya Uwoya, leo tupo kwenye shughuli ya Dida. Kwa unavyoiona hii shughuli ya leo, mzee wangu, hebu kwanza tupe tathmini.
Yaani hilo swala siwezi kulizungumzia kwa sababu zote ni shughuli nzuri. Hao wote wana pesa, Wasafi wana pesa, Irene Uwoya ana pesa, kwa hiyo shughuli zao zote sio shughuli za kitoto.
By the way, umeingia peke yako. Uwoya ametangulia, wewe umefuata nyuma. Mbona hujaingia naye? Tumezoea ukiwa naye mara nyingi.
Ni masuala ya kuvaa. Ninapoenda kwa Sudi Bega lazima, si unajua mambo ya fitting, mambo kama hayo. Nilikuwa naye tu kama dakika 5. Sasa ameingia, kwani imefika hata dakika 10 ameingia ndani? Sasa ameingia sasa hivi. Yes.
ARSTOTE, dress code ya leo ilikuwa ni blue, wewe umevaa white. Kwa nini?
Hii inaonyesha mimi ni msafi.
Na black.
Hii inaonyesha mimi ni msafi. Kwa sababu wengi wame suggest blue, wana blue nyingi ndani. Mimi sijaishiwa nguo. Kwa hiyo kila day ile mimi nazidi kuchukua nguo. Nikichukua blue wataona ni blue zile zile. Ndio maana nimechukua nyeupe, naenda kila sehemu nyeupe. Mimi ni msafi bro. Na ndio maana tuko wasafi.
Labda thamani ya hili vazi,
Moja.
Eh?
thamani ya hili vazi.
Yaani nikisema nikwambie samani utasema mimi najimwambafai. Sitaki kuongea hivyo vitu. Hivyo vitu vinaongea wale watu wenye hawajielewi. Mimi sitaki kuongea thamani ya kitu. Wewe mwenyewe jaji tu huyu mtu amevaa bei gani. Nimependeza sijapendeza? Suti bega kanipatia hajanipatia? Ongeeni, acheni mnafiki wa waandishi wa habari. Sijapendeza?
Umependeza.
Sina kitambi, nimenyooka. Baba wa watoto watatu, nimemaliza.
Uwoya amepita red carpet hapa, amesema kwamba ARSTOTE ukifika red carpet tukuulize, utuambie shemeji yetu ni nani kwa Uwoya ambaye anafanya yeye anapendeza mjini, anafanya mashughuli makubwa kama haya. Shemeji yetu ni nani kwa Uwoya?
Kawajaza tu. Kawajaza tu. Irene Uwoya haiko kwenye mahusiano. Haiko kwenye mahusiano. Ingekuwa Irene Uwoya iko kwenye mahusiano ningeyaona. Sehemu zote nayeenda naye anavyokula bata, anavyotumia pesa, ningeona, lakini haiko kwenye mahusiano. Mahusiano atajificha siku zote. Irene Uwoya ameweza kula bata karibia miaka mingapi anakula bata? Situngimuona huyo mtu. Hayupo kwenye mahusiano. Zile ni pesa zake mwenyewe, pesa za familia, pesa za biashara zake hivyo. Haiko kwenye mahusiano. Na siku yote akikuwa kwenye mahusiano, mimi ndio wa kwanza kuvujisha. ARSTOTE.
Okay, story iliyo trendi siku mbili tatu hizi ni kuhusiana na gari ambayo Diamond ameshusha na tuliona container likishuka kwenye Insta story yake, na wambea wanasema lile container bwana wewe ndo lilifuata Bunju, ile gari haijatoka nje kabisa. Hebu weka clear imekuwaje?
Wanaoongea hivyo wanaongea nonsense. Wasifikiri kila chawa au kila anayebwabwaja kwenye mtandao, kila anayeongea kwenye mtandao ni maskini. No. Watu tuna maisha yetu, watu tuna biashara zetu. Kumiliki container mpaka wewe mfanyabiashara. Mimi ni mfanyabiashara bro, na container zangu. Diamond ile container aliyoleta gari yake ya 0 kilomita imemechi tu, imefanana na ya kwangu. Na ndio maana siku ile nimeingia Insta Live kuonyesha kama jamani, hii ni 40 feet, ile ya Diamond ni 20 feet. Kwa hiyo lazima wajue kufanya nini, wajue kutofautisha. Na nikawaonesha namba za container, kwa sababu container ni kama gari. Unaponunua container lazima uwe na faili lake kama gari bro. Sijui unanielewa? Hope hapo nimeeleweka. Wasifananishe vitu. Yes.
Saa chache zilizopita Diamond Platnumz ameposti kwenye Insta story yake kuhusu baadhi ya Watanzania ambao wanawashindanisha wasanii baada ya kuwaacha waende wakafanye vizuri kimataifa. Una lipi la kuzungumzia ukiwa ni mmoja kati ya unawaita mabosi zako Diamond Platnumz, lakini kwa upande wake Hasapoti Watanzania ambao wanawashindanisha wasanii.
Diamond yuko kwenye game kwa long time, kwa muda mrefu. Yeye mwenyewe anajua kabisa kama wasanii wa Tanzania ni wanafiki. Ni wanafiki, sio kama ajui. Sijui unanielewa? Pale kwenye Diamond amefika, wamemfanyia unafiki mwingi sana, lakini katoboa. Sio kama ajui, na sio kila mtu atapata bahati kama Diamond kutoboa. Na ndio maana kaandika ule ujumbe, jamani msijisahau, acheni unafiki, tusapotiane, tufike mbali, tutangaze mziki wetu. Nimemaliza.
Okay, kwa lile gari Mange Kimambi, ile gari ambayo Diamond ameishusha mnasema 0 kilomita. Mange Kimambi anasema kwa Marekani ile ni kama Uber, lakini kwa Tanzania imekuwa story kubwa sana. Mange Kimambi unamwambia nini?
Sitaki kumwongelea Mange Kimambi kwa sababu namheshimu kama my sister. Ugomvi wa Mange Kimambi au competition ya Mange Kimambi na Diamond siwezi kuingilia hayo masuala kwa sababu wale wawili ndio wanawezana. Mimi siwezi kuingilia hayo swala. Wale watu nawaheshimu wote. Siwezi comment chochote mimi. Yes.